Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba siku ya kesho tayari ndiyo mchezo rasmi wa dabi ya Kariakoo, Yanga wakiwa kama wenyeji dhidi ya Simba. Wakati huo pia kwenye mchezo huo, wakati unaelekea kuchezwa, kwa upande wa klabu ya Simba wana historia ya kuweza kushinda mchezo huo muda mrefu zaidi, yani walishinda mwaka 2019 goli la Meddie Kagere. Ya maana kwamba mchezo huo kwa upande wa klabu ya Simba, kutokana na uimara alionao, watakuwa wanahitaji zaidi kuweza kupata pointi 3 mbele ya Yanga. Lakini pia wameweka orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Ali Salim, golikipa Ali Salim amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba, hasa pia kutokana na uwepo wa magolikipa wengine ambao ni malegend, hasa pia kutokana na muda ambao wameanza kucheza soka ndani ya hapa Tanzania. Lakini pia Shomari Kapombe licha ya kuonekana kwamba amerejea, lakini bado hayupo fiti moja kwa moja, yani kwa 100% kwenda kucheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Ya maana kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Shomari Kapombe atakosekana kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Mohamed Ouattara, kwa upande wa kocha Juma Mgunda, kwa upande wa Mohamed Ouattara imekuwa si chaguo lake, hasa pia baada ya kuondoka kwa upande wa Zoran Maki ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo taarifa ni kwamba Mohamed Ouattara naye pia atakosekana. Wakati huo pia jina la Gadiel Michael naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hajaweza kuorodheshwa kwenye majina, hasa pia kutokana na masuala ya kiufundi. Nelson Okwa, kiungo ambaye alikuwa anatumainiwa hasa kwamba huenda akafanya mambo mazuri ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kiwango bora ambacho alikionyesha kwenye Simba Day, lakini tangu kipindi hicho hajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakifikiria. Lakini pia taarifa ni kwamba Peter Banda naye pia kama kawaida atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha ambayo alionayo. Peter Banda tunafahamu ni mchezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba, lakini ndio hivyo, majeraha yamekuwa yanamharibia. Wakati huo pia taarifa ni kwamba Jimson Mwinuke naye pia atakosekana kwenye mchezo wa dabi. Tunafahamu pia kwa upande wa Jimson amekuwa ni mchezaji muhimu ndani ya klabu hiyo ya Simba, hasa pia kutokana na umri wake, anataja kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akafanya mazuri zaidi. Wakati huo pia John Raphael Bocco naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho wa dabi ya Kariakoo. Na hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa klabu ya Simba, wachezaji ambao watakosekana. Kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kuna kitu kitalegalega ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.